Swala asili yake ni kukataza machafu na munkar na maovu. Lakini mbona leo sisi ni hamsu salawat, lakini kwenye uzinifu tupo? Kwa nini sisi ni hamsu salawat, ni washirikina kupita kiasi? Kwa nini sisi ni hamsu salawat, lakini tunakula riba? Kwa nini sisi ni hamsu salawat, lakini matapeli? Kwa nini sisi ni hamsu salawat, twasema uongo? Kwa nini sisi ni hamsu salawat, lakini machafu yote tunayo sisi? Ina maana swala haikutupa sisi tiba ya kwenye sisi kuacha maovu. Kwa ajili hiyo ni sisi kuswali kana kwamba twamwona Allah tabaraka wa taala, na ikiwa hatumuoni Allah tabaraka wa taala yuatuona sisi. Tukiwa na hilo kwenye moyo, kwenye sisi kufanya ibada zetu kwa sampuli hiyo, faida iko wapi? Faida iko katika Suratul Rahman aya ya 60, asema Allah tabaraka wa taala, hal jazaul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni kulipwa wema. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas asema wal mufassiruna, na wengine wenye kuifasiri Qur'ani, hal jazau man qala la ilaha illa Allah, je, hayakuwa malipo ya mwenye kusema la ilaha illa Allah wa amila bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na kutenda kwa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa aljanna, isipokuwa pepo. Ni suala hili laulizwa, lakini la ilaha illa Allah pasina matendo hatuingii peponi. La ilaha illa Allah iwe na matendo. Tukitenda matendo ya kisawasawa, tukiipa la ilaha illa Allah maana yake, basi takuwa tumetenda wema na tutalipwa kwa wema huo, na wema huo ni sisi kwenye kulipwa pepo. Wakad ruwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na hakika imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qara hadhihi alaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma aya hii. Thumma qala, kisha Mtume akasema, hal taduruna madha qala rabbukum, mwajua nyinyi Mola wenu amesema nini kwenye aya hii? Qalu, wakasema masahaba ridwanullahi alaihim, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anayejua. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaqul, asema Allah tabaraka wa taala, hal jazau man an'amtu alayhi bitauhidi illa aljanna, hayakuwa malipo ya yule niliyompa neema ya tauhidi isipokuwa ni pepo. Ina maana ya kwamba kwenye la ilaha illallah mwanadamu kwenye kuwa nayo na mwanadamu kwenye kuitendea kazi vilivyo, hakuna lengine kwa Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni kupawa pepo, na hiyo huwa ni ihsan tayari kwenye mwanadamu kutenda yanayostahiki kutendwa katika dunia, kwenye baada yake yeye kuwa Muislamu wa kupiga shahada la ilaha illallah, na akasimama kutenda vitendo ambavyo kwamba vastahiki kutendwa kwa kule kwake kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Basi sikizeni faida iliyo kubwa sana katika suratu Yunus aya ya 22. Allah tabaraka wa taala asema, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, kwa wale waliotenda wema duniani wa ziada, kisha watalipwa ziada. Hapa wanazuoni wasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi alaya, Mtume aliulizwa kuhusu aya hii, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ya Rasulullah, aya hii yamaanisha nini? Qala, Mtume akasema, lilladhina ahsanul amala fi dunya, ni malipo ya wale Waliotenda amali njema katika dunia, alhusna, watalipwa wema, wahiya aljanna, watalipwa pepo. Waziada, na hiyo ziada kuzidishiwa, wahiya, Mtume akasema nayo hiyo ziada, annadhuru ila wajhi llahi alkarim, ni kule kutizama uso wa Allah tabaraka wa taala na kule kumtizama Allah tabaraka wa taala. Wasemaje kwenye kubarikiwa na Allah tabaraka wa taala na kwenye kuafikiwa na Allah tabaraka wa taala, kwenye kumwona Mungu ana kwa ana? Ni shauku kubwa sana na ni furaha kubwa sana na ni jambo ambalo kwamba nzuri sana. Leo viongozi tulioko nao duniani, leo watu mashuhuri tuliokuwa nao duniani, wengine hawana hata maana katika dunia, kina waimbaji na wengineo, lakini utakuta leo tukiwaona, kubwa tunalolipigania selfie, ili uoneshe ulimwengu nilikuwa na fulani, nilipambana na fulani, nilimuona fulani ana kwa ana. Juzi niliangalia klipu moja katika YouTube, Cristiano Ronaldo alikuwa Dubai kwenye hoteli fulani anakunywa chai. Basi hakuweza kunywa chai, hakuweza kabisa. Kikombe kile cha chai kukileta kwenye mdomo na kumaliza chai hakuweza. Kila ajaye ataka selfie na Cristiano Ronaldo, kila muonaye ampigania yeye. Bali sitoshi, niliona video nyingine, akta mmoja mashuhuri wa Kihindi anayejulikana kama Shah Rukh Khan, niliona pia klipu yake ndani ya YouTube kwenye yuko Dubai, watu wafanya mazoezi, walipomuona zoezi zote ziliruka, kila mmoja mkumbatia Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ni nani? Cristiano ni nani? Shauku na hamu, taka sisi tuwe na shauku na hamu ya kwenda kumwona Allah tabaraka wa taala. Shah Rukh Khan si lolote si chochote, Cristiano si lolote si chochote, bali na wote si lolote si chochote. Ni ghururi za dunia kwenye dunia kutughuri, na ni mahaba ya dunia kwenye sisi kuipenda dunia. Maakta, wanasiasa, waimbaji na wengine wengineo, si lolote si chochote. Hamu zetu ni sisi ni tuwe na hamu ya kwenda kumwona Allah tabaraka wa taala, na sisi tutalipata hilo ikiwa duniani tutatenda mema na ikiwa duniani tutafanya ibada. Kwenye kwetu kutenda na kwenye kwetu kufanya ibada, tukiwa na mawili kwenye ibada zetu ambalo kwamba hilo ni ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu.